Tena katika mfululizo wa vipindi maalum vya maonyesho 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, Kilwa Road, jijini Dar es Salaam. Godfrey Kusolwa na Ndaleni Media tunasema popote tunakufikia. Leo yapo mengi katika msimu huu unaoelekea kilele chake. Yako wapi? Baadhi ya viongozi wa wizara mbalimbali wameweza kutembelea leo katika maonyesho haya na kuibua msisimko na ladha kamili ya maonyesho haya. Ndaleni Media popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yuko pia katika baadhi ya mabanda akitembelea na kuona kile ambacho kinafanyika katika maonesho ya mwaka huu. Usiondoke. Katika maonesho haya ya Sabasaba, Waziri wa Nishati Januari Makamba ameweza kufika katika maonesho haya na kutembelea katika mabanda ambayo yanasimamiwa na Wizara ya Nishati. Miongoni mwao ni Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, lakini pamoja na ile baraza la ushauri la watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA, yani EWURA CCC, pamoja na TANESCO, shirika la umeme Tanzania, na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, pamoja na REA. Awali akiwa EWURA aliweza kuwa na ujumbe huu Mheshimiwa Makamba.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hatujaendelea, kwanza tukushukuru kwa juhudi zako ulizozifanya kwenye swala la mafuta, maana bilioni 100 tunaona zinafanya kazi, bei hazijachangamka sana.
Kagua vipi? Ndio. Maumivu.
Kwa hiyo lazima tutoe shukrani kwako kwa juhudi kubwa unazofanya ukimsaidia Mheshimiwa Rais wetu.
Asante sana bwana. Lakini ile ni ya Mheshimiwa Rais ile kazi ile.
Kwa kweli amekutuma, lakini tunaona kazi kubwa uliyofanya.
Nashukuru sana.
Tupo hapa na wateja wengi wanaokuja kuuliza masuala ya petroli, umeme na gesi asilia, na hususan issue ya kuwa na compressed natural gas kwenye magari.
Yes, sasa hivi ndio jambo li.
Hilo ni kitu ambacho tunawapa elimu na kuhamasisha kwamba wajaribu kufanya marekebisho kwenye magari mbalimbali ili angalau waweze kuwa na unafuu zaidi, tukiacha hiyo bilioni 100 ambayo wewe na rais mmesaidia Watanzania kuwa na hali iliyo nzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaona of course wanalalamika watu kwamba bado bei ziko juu, lakini tunawaambia pale Mtwara kama bilioni ya Mheshimiwa Rais isingetokea, lita moja ingekuwa shilingi 3600, na hapa Dar es Salaam lita moja ya petroli ingekuwa shilingi 3497, lakini baada ya bilioni 100 kufanya kazi ni shilingi 3220, wakati petroli ingekuwa shilingi diesel ingekuwa shilingi 3510, sasa iko shilingi 3140 na kitu.
Shukrani.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tufikishie ujumbe sisi kama EWURA kwamba tunamshukuru sana Rais na wewe unapambana vizuri.
Nasaidia. Nashukuru sana. Itafika.
Hilo ndo naweza kulisema.
Nashukuru sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana Mheshimiwa.
Bahati nzuri mambo yenu nayafahamu, na tunataka mdhibiti huyu aendelee kuwa fanya kazi kwa weledi kama mnavyofanya sasa, na support yoyote mnayohitaji kwetu sisi serikali tutawapa.
Asante. Tunashukuru sana Mheshimiwa.
Hongereni sana.
DG angekuwepo hapa lakini umemtuma yuko kwenye negotiating team wa Arusha kwenye LNG.
Ya Arusha inaeleweka.
Kwa hiyo aliomba msamaha kwamba hatakuwepo.
No, haina shida. Wewe kaguo mzito wa kutosha bwana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri hata kututembelea tu. Tulikuwa na kiu sana ya kusikia tunakuona hapa.
No, ilikuwa muhimu. Hapa banda letu bana hatuwezi kuacha.
Sasa tukupe angalau, yes.
Tupige picha basi hapa ndani. Wakati hamjambo.
Yeah, tunakupa hii newsletter inaeleza jinsi mambo ya bilioni 100 ilivyofanya kazi kwa mwezi Juni, lakini kwa kuwa na Julai inaendelea, kwa hiyo tuta at least ukisoma humu inatuelezea nani.
Safi kabisa.
Lakini hapa pana ripoti mpya ambayo Mheshimiwa Waziri, hii ni ya umeme ambayo tunataraji DG atakualika uje uizindue.
Nakumbuka.
Yes.
Tulishaipata hii ofisini, lakini nadhani
Exact, hii ni mpya na bado tunamalizia ya petroli kusudi atakapokualika ukipata nafasi zifanyike zote pamoja na natural gas zote ziko kiwandani.
tufanye zote. Sawa. Sawa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante. Hawa asante Kagua.
Tunashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Kazi njema sana.
Haya. Naam.
Mikakati ya kupata umeme wa kutosha hapa nchini ikiwemo mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere katika mto Rufiji lenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, pia hilo limebainika.
Tunaamini itazaa matunda makubwa sana na itatoa manufaa makubwa sana. Mradi wa kwetu tunaosimamia sisi wa kuzalisha umeme kule bwawa la Julius Nyerere.
Ule umeme utakapoingia kwa wingi ule na umeme wa maji ambao huwa bei yake ni nafuu, utatoa mchango mkubwa sana kwenye uhakika na bei ya umeme. Mradi kama huu of course wa SGR ambao ni mradi mkubwa wa miundombinu utarahisisha usafirishaji. Mradi wa LNG tunaofanya kule Lindi na wenyewe utaiongezea serikali mapato.
Kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu, Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji, inahusianaje na mipango ya Wizara ya Nishati? Mheshimiwa Waziri amefafanua.
Tanzania ni mahala sahihi pa uwekezaji, maana yake ni kwamba pana mazingira mazuri na wezeshi ya uwekezaji, ikiwemo huduma wezeshi za uwekezaji ambapo umeme na nishati ni mojawapo. Kwa hiyo upatikanaji wa nishati ya umeme ya uhakika ni kiwezeshi muhimu cha uwekezaji na ndicho kinafanya kauli mbiu hii iwe sahihi kwamba Tanzania ni pahala sahihi pa uwekezaji. Sisi kama sekta, TANESCO kama shirika la huduma hiyo, tunafahamu wajibu huo, wajibu wa kujenga mazingira ambapo Tanzania inavutia kwa uwekezaji. Ni dhamana kubwa, tunaichukulia kwa uzito huo na tunataka tuunge mkono jitihada za rais wetu anapoenda nchi mbalimbali duniani, anapoiuza Tanzania kama sehemu ya uwekezaji, basi sisi ambao tunaendesha taasisi zinazowezesha huduma ya uwekezaji, basi tuwe na sisi tuko tayari. Kwa utaona kwamba shirika kama TANESCO lina miradi mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa umeme ikiwemo mradi wa Julius Nyerere, miradi mbalimbali ya kuhakikisha umeme unapatikana kwa uhakika ikiwemo mradi wetu wa gridi imara, na miradi mbalimbali ya kusambaza na kusafirisha umeme nchi nzima ambayo inaendelea sasa. Kwa hiyo kazi tunazofanya kwa hakika kabisa zinasadifu kauli mbiu ya maonyesho haya, na imani yetu ni kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja katika miaka miwili mitatu ijayo. Hili litakuwa shirika ambalo hutaweza kulitambua kabisa kwa ubora na viwango vya utoaji huduma. Safari tumeanza kuiona na naamini tutafika pazuri. Vile vile kwa TPDC tumepita, mmeona, kwa EWURA na REA vile vile. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba pale tunapotarajia na mwelekeo tuliotoa katika bajeti ya wizara yetu bungeni, ndio huo tunaenda nao, na imani yangu ni kwamba tutafika pazuri muda si mrefu.